Huyu mbunge umeuliza kwamba kuna watiania. Ni kawaida kwamba kila baada ya miaka 5 uchaguzi unafanyika, na ni haki kwamba kila mtu inapofika miaka 5 lazima tuende kuomba kura kwa wananchi. Kwa hivyo kuwepo watiania kwenye jimbo ni kitu cha kawaida, na mimi sioni kwamba kuna mtiania ambaye ananinyima usingizi, kwa sababu kazi niliyoifanya, namna nilivyotekeleza majukumu yangu ya kila siku ya ubunge, wananchi wanaikubali. Kwa hivyo mimi nisingependa kuongelea watiania nikawapa credit isiyokuwa za msingi, kwa sababu hakuna walilolifanya. Kwa hivyo siwezi kuzungumzia mtiania, lakini jambo la mbunge wa nchi jirani kuja kufanya kampeni hapa ni jambo ambalo halikubaliki kisheria. Lakini pia kuja kutupa lecture. Unajua mtu akija kama ni mgeni akaeleza, unaweza ukafikiri kwamba labda kwao kule amefanya mambo mengi. Ye mwenyewe hajafanya chochote. Kwa mimi namjua vizuri, namjua hata mpaka kijiji alikotoka, najua hata kwao kwenye mtaa wake na kata yake hakubariki. Kwa hivyo hawezi kuja hapa akaeleza haya maneno watu wakamsikiliza, kwa sababu unajua wanatarime hawezi kuambiwa na mtu kutoka nchi jirani kwamba mchagueni fulani. Kwa hivyo anapoteza muda wake kwanza. Naamini kwamba wanatarime wanajua kazi iliyofanyika na wanajua namna ya kuchagua viongozi wake toka enzi. Kwa hivyo siwezi kuwa na shaka na mimi siogopi watiania, kwa sababu mimi nimekuwa nikiwaona wanapita, lakini mimi kazi yangu ambayo nimefanya na namna ambavyo nimeshirikiana na wananchi, sina shaka kabisa nitawapiga mpaka wazunguke mara mbili, na uhakika huo najiamini kabisa nitawazunguka mara mbili na wenyewe washangae, na ndio watajua kwamba kweli Tarime wanajua kuchagua viongozi ambao ni makini. Niseme amevunja sheria. Kwanza, ili uingie hapa lazima uwe na vibali. Naamini kwamba aliingia kinyemera, na ndio maana hata sherehe hili ilikuwa ni sherehe ya kinyemera. Ni sherehe ambayo ilikuwa imefanyika kichochoroni, kaja huko. Kwa hivyo ningependa niseme ndugu mtangazaji kwamba amevunja sheria, na naamini kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vimeona na vimeona kwenye mitandao. Sasa niombe hatua zichukuliwe ili mahusiano yaliyopo kati ya Kenya na Tanzania yaendelee kuimarika, kwa sababu sisi ni ndugu. Kenya na Tanzania sisi ni ndugu, na kila nchi ina sheria zake na katiba. Mtu kwa utashi wake asije akaleta tofauti tukatofautiana kwa sababu ya mtu ambaye mwenyewe ya utashi wake na mawazo yake na vitu ambavyo anavyoweza kuwa anatetea.